Kweli ni kwamba utajiri wangu ulianza hivi. Ilikuwa ni siku yangu yenye bahati nzito ambayo endapo ningeng'ang'ania furaha ya muda, basi ningepoteza mengi sana.
Jessica. Jessica.
Hakuna kitu kisichong'ang'aniwa kama mapenzi.
Mke wangu unaondoka unaenda.
Naenda kutafuta mwanaume wa ndoto zangu.
Kuna kitu cha kung'ang'aniwa kama ibada na subira.
Unavyohisi hayo maamuzi ulioamua ni maamuzi sahihi?
Ndio, ni sahihi kwangu. Nimeshachoka maisha ya hapa kwako. Hivyo unanionaje, unanichukuliaje? Eh? Nimeshachoka maisha ya kwako.
Jessica.
Kwa hivi nilivyo mimi sipaswi kuishi na mtu kama wewe. Kila siku unatafuta unatafuta, utakuja kuvipata lini?
Aliongea kwa ujasiri akiniumiza moyo wangu.
Unatafuta nini ambacho umekipoteza?
Ni kweli sikuwa ni ambacho nilichokipoteza.
Hivi Jessica, tafadhali Jessica.
Siwezi kuendelea kuishi na wewe.
Hivi Jessica, maamuzi uliochukua unahisi kwako sahihi?
Siwezi kuendelea kuishi na wewe.
Sikia Jessica, hebu niangalie ninavyochakaa kwa ajili yako wewe.
Na unataka na shida zako, sio kwa shida zangu mimi. Nimeshachoka na siwezi na sitaki, tuishie hapa.
Jessica alichosahau na akakumbuka ni 50-50 kwa wanawake. Alichosahau ni wajibu kwa mwanaume kutafuta, ni wajibu kwa mwanamke kuwa na subira. Majirani walinishangaa, walijidai kama hawaoni. Watoto nao walinicheka, walinicheka na kuona mimi si kitu tena. Jessica, oh Jessica. Jiji lilikuwa zito sana, siku zilikuwa nzito sana. Simuoni Jessica, lakini Jessica ndo alinifanya nikajua jiji vyema la Dodoma na nikawa mtafutaji mzuri sana. Basi mafanikio yangu ndiyo yakawa haya.
Unaniomba 200,000, nimekupa milioni 8 usambaze mzigo kwenye maduka. Mpaka dakika hii hamna ulichokifanya. Hivi unanichukuliaje kwanza?
Nilikuwa mkali kwenye mali zangu.
Sitaki utani kwenye kazi yangu mzee. Nakuomba tuheshimiane. Nakuomba kafanye kazi yangu.
Sawa sawa.
Toka kafanye kazi yangu.
Sawa boss.
Boss Kajili, hela yako hiyo hapo, tumeuza.
Sema wewe dada.
Samahani mume wangu, nilikuwa nazungumza na wewe.
Mimi nishakukataza, mimi sio mmeo.
Ni wewe mume wangu, sijakufananisha.
Wewe dada, nishakwambiaga mara nyingi sana, mimi sio mmeo. Umefananisha watu tu kwa wawili wawili duniani,
Haijalishi ni wewe, lakini wewe ni mume wangu. Siwezi kumfuata mtu ambaye simfahamu. Mimi nakufahamu, tumeishi miaka mingi. Ni kweli nimekosea, lakini wewe ni mume wangu.
au unataka vitu vingine? Mbona hivyo? Ila kumbuka, maisha ndio uliochagua wewe mwenyewe.
Ukweli kama ningelibaki kuwa na Jessica, nisingeweza kuwa na mali zote hizi na maduka yote haya.
Unakumbuka? Nakumbuka maisha tuliokuwa tunaishi, ulikuwa na matumizi makubwa sana.
Usinifanyie hivyo mume wangu, tunaweza tukazungumza yakaisha na tukaanzisha ukurasa mwingine wa mahusiano yetu.
Kurudiana mimi na wewe, kurudiana mimi na wewe, labda Yesu ashuke.
Oh, Jessica alikataa katukatu kumsubiri Yesu aweze kurudi, maana alihisi amepoteza dhahabu nzito kuliko kuisubiri Masihi Yesu akiwa amerejea na turejeane tena.
Jamani, hebu ondoka kwangu bwana, utaniharibia siku. Oh, no.
Sikuweza kumpa nafasi tena kama vile yeye mwenyewe Hakunipa nafasi mimi tena kwake. Filamu fupi hii imeandikwa na Baraka, imechezwa na manguli waitwao Ngai, Baraka, Jackie, Fastman. Mwongozaji wa filamu hii aitwaye Shebiso. Imesimuliwa kwa kusisimua na mtaalam Bilegela.